Mwigizaji kutoka kwenye tasnia ya filamu hapa Bongo inayojulikana kama Bongo Movie, Aunty Ezekiel amefunguka kuwa hana mpango wa kuolewa na mtu yoyote, hata baba yake mtoto wake wa sasa Kusa. Aunty Ezekiel anasema kuwa haoni umuhimu wa ndoa kwake na ameshawahi kuwa ndani ya ndoa akaona hakuna faida. Pia amedai kuwa ndoto yake ni kuzaa tu na wanaume aliye naye, kutafuta pesa na kulea watoto wao vizuri, lakini sio kuolewa. Haya ni maneno ambayo ameweza kuzungumza Aunty Ezekiel ambaye yeye ni gwiji kwenye masuala ya kuigiza filamu hapa Bongo, ambapo amesema yeye sioni umuhimu wa ndoa na sina mpango wa kuolewa. Ikumbuke kuwa Aunty Ezekiel alishawahi kuwa kwenye ndoa na densa wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Mose Iyobo, lakini alibahatika kupata mtoto mmoja wa kwanza, ambapo katika mtoto huyo waliweza kudumu kwa kipindi fulani, lakini baadaye wawili hawa wakaja kabwagana kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, lakini baada ya kubwagana ndipo akaweza kuwa kimahusiano na Kusa ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini baadaye Kusa wakati wapo na Kusa wamebahatika kupata mtoto mmoja. Hivyo Aunty Ezekiel anadai kwamba yeye hana mpango wote wa kuolewa ila atakuwa anazaa tu, na tena akaongeza tena kwamba hana mpango wa kuzaa na mwanaume mwingine ila ataendelea kuzaa na mwanaume wake aliye naye kwa sasa na ataendelea kulea watoto wake. Hivyo kama kuna mtu alikuwa anataka kuwa na mpango wa kuwa na Aunty Ezekiel, basi ajue mpango wake huo auahirishe, kwa kuwa Aunty hana mpango wote wa kuolewa na mwanaume mwingine au kuzaa na mwanaume mwingine. Aliweza kuzungumza Aunty Ezekiel ambaye ni gwiji wa maigizo ya kuigiza toka miaka ya 2000 na kitu. Lakini kwa upande wake Aunty Ezekiel, yeye tulimfahamu kwenye tasnia ya Bongo Movie, huko ndo tulimfahamu vizuri, lakini baadaye akajiingiza kwenye masuala ya video vixen, huko ndo alitokea. Baadaye ndipo akaingia kwenye filamu na tukamfahamu zaidi, lakini baadaye kutokana na umahiri na umaarufu wa Mose Iyobo ndipo akazama kwenye penzi na mkaka huyo, ambapo walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye kwa sasa ni mkubwa kuliko mtoto wa Kusa. Hivyo Aunty Ezekiel amesema kuwa yeye haoni umuhimu wa ndoa kwake na ameshawahi kuwa ndani ya ndoa akaona hakuna faida yoyote. Lakini pia Aunty Ezekiel ameweza kueleza pia kuwa ndoto yake ni kuzaa tu na mwanaume aliye naye, lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza sasa yeye ni kutafuta pesa, na cha mwisho kabisa ni kulea watoto wao vizuri, lakini sio kuolewa, kwani anaona hakuna faida yoyote ya kuolewa. Hayo aliweza kuzungumza mwanadada Aunty Ezekiel ambaye ni mrembo na stylish kutokea hapa Bongo ambapo ni kipenzi cha watu wengi tofauti tofauti. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa kusubscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa.